Now, Kenya's President Uhuru Kenyatta has called on doctors to return to work, saying the government is committed to improving their welfare. Uhuru said with modern medical equipment installed in hospitals through the managed equipment services and the reforms in the health sector, it means that the working conditions for doctors are improving. Speaking during a tour of Kiambu County today, Uhuru maintained that the government was willing to make a deal with doctors on what was practicable, but he insisted that the 2013 CBA cannot be implemented as it is illegal. During the public events today, Uhuru also challenged the opposition to concentrate on finding the presidential candidate instead of heaping criticism on the electoral body IEBC.
Msimamo wetu ni ule ule, msimamo wa kuunganisha Wakenya, msimamo wa kuleta amani na msimamo wa kufanya maendeleo ya kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Tunaelewana wenzangu?
Wale tunashindana na wao bado wanahangaika na vyama ya kikabila. Wengine bado wako ODM, wengine wako Wiper, wengine wako kwa chama sijui ya sisi kwa nyinyi, na wengine wako katika vyama vingine. Lakini sote wananchi wa kutoka sehemu mbalimbali tumeungana nyuma ya Jubilee tukiongozwa na Uhuru Kenyatta. Sawa sawa. Sikizeni nyinyi watu wa Kagwe. Tofauti kati ya Jubilee na wale watu wa mtego wa Naswa ni kama usiku na mchana.
Na wenzetu ukiwaona vile wanatembea, ukiwauliza ajenda yao ni nini, ajenda yao ni kutafuta vile wataungana kwa misingi ya kikabila, ati ndio waweze wapigane na wengine, badala ya kutuambia ni maendeleo gani watatuletea, badala ya kutuambia Kenya hii yetu sisi zote tutaipeleka wapi mbele. Hao ni kulete mambo ya uchafu wa ukabila, ni kutuletea mambo ya kutusi wengine.